Heartbreak.
Hello guys, mambo vipi? It's me again Zuchilk. Ni siku nyingine tena tunaweza kukutana hapa hapa on PMTV katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Heartbreak. Jamani, The Heartbreak maana yake nayakumbushia tena ni maumivu ambayo binadamu huwa anayapitia na hata kuja kuyasahau. Pengine inaweza kawa funzo kwa watu wengine. Hivyo basi utaweza kujifunza vingi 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 kupitia The Heartbreak, kwa sababu sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni. Lakini bila kusahau jamani, kama mnavyoniona hapa, I look so beautiful and pretty kupitia PMBet. Kama mnavyoniona hapa ni Medamsh. Hawa ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa. Kwa hakikisha unaenda kubashiri kupitia PMBet kwa kujisajili kwenye tovuti zao za pmbet.co.tz. Jamani, magari yanatoka kila wiki, tunatoa pia na pesa kupitia promotion yetu ya Royal Win pamoja na Super Royal Sport. Hivyo basi tunakaribisha sana katika kipindi chetu cha The On The Heartbreak. Aunty Lulu. Najua wengi wao wanamfahamu Aunty Lulu kama ni mdada fulani hivi, anaongea, ana nini, ana nini, ana nini, lakini Aunty Lulu ndo mgeni wetu wa leo. Binafsi mimi nimemjua Aunty Lulu kabla hajawa maarufu. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kipindi hiko tunajitafuta tafuta. Lakini leo nimepata nafasi ya kuweza kumuita hapa katika kipindi chetu cha The Heartbreak kuweza kushare mawili matatu ambayo ashai kupitia katika maisha yake, pengine anaweza kuwafundisha wengine ambao bado hawajapitia hayo maumivu. Jamani, Aunty Lulu, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo PMTV.
Pazuri.
Pazuri? Uzuri ni kwamba PMTV tuna application zetu pia, tunapatikana huko pia kupitia App Store na Play Store. Unaweza ukadownload na kuweza kupata burudani nyingi sana kupitia PMTV. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika upande huo.
Sawa, asante.
Umependeza. Hivi hizo kope inaweza kaa shilingi ngapi kwanza? Kwa haraka haraka.
Jelo.
Jelo, yani jelo kimaanisha.
Jelo 500.
Ah, really?
Sasa nini? So nataka mimi nifanane na wale watu ambao wakisoma kwenye media anaulizwa amevaa nguo ya 10,000 anakuambia mimi hii nguo milioni 2. Nini milioni 2? Afu baadaye mnaanza kutomba mchango mtandaoni. Mimi hizi kope ni 10,000.
Oh, okay.
Nimebandika kope 10,000 na ni human hair ambao ukienda sehemu nyingine unabandika 35,000, 50,000. Mimi naenda huko machimbo. Sina maisha ya kujitapa.
Jamani, ndio maana nikafumbua kwa kusema huyu ni Aunty Lulu kwa sababu yeye anasema anakemea tabia zote mbaya kupitia wanaofanya mitandaoni. Yeye ni mtu ambaye anaishi maisha yake very real. Aunty Lulu, mimi na swali moja kabla tujaenda huko. Kuna msemo mmoja unasema utakuta hawakupendi lakini wanakuhitaji wewe uwapende na kuwapa upendo wako juu yao na umuonyeshe kila mtu, ila wao hawakupendi kiuhalisia.
Hawakupendi.
Hivi watu wa design hiyo huwa unawachukuliaje?
Mimi kwenye maisha sasa nilichojifunza ni sifugi mbwa asowinda. Sawa?
Okay.
Yaani simzingatii mtu yoyote tokea nilipojua kwamba mtu hawezi kuwa msaada kwako. Msaada ni Mungu, sawa?
Oh.
Kwa mimi kama unipendi, yani tena mimi ndo kabisa Mungu wangu. Ukinionyesha unipendi, mimi sikupendi mara 20 yake. Yaani sio mara 2, mara 20 yake. Ukinionyesha unanipenda, tumejifunza kuonyesha upendo kwa mtu anayekupenda, sawa? Na kubalance shobo. Yaani ukiona mtu akuzingatia, akupendi, wewe delete maisha yako yote. Yaani tena mimi nakudelete na kufuta, yaani kama sikujui. Ndio nilivyo tushaonyeshaga watu kama hao upendo.
Okay. Hapo hapo kwenye kudelete na kufanya kwamba watu bwana wewe ushanichukulia mimi poa bana, basi endelea na maisha yako. Ni kitu gani ambacho kishia kutokea katika maisha yako, aidha kikaa katika ukweli au si kweli na kikakuumiza na hutokuja kukisahau? Ni kitu gani hicho? Pengine kwa kitu ungependa leo watu wakisikie na waweze kujifunza kupitia iko kitu, kwa sababu anasema maisha ni milima na mabonde.
Na mabonde.
Kwa watu haijai kutokea katika maisha kila kitu kikawa, yani kikanyoka tu straight, lazima ile kupanda na kushuka, changamoto za hapa na pale.
I know. Mimi binafsi bwana, kuna tabia ambayo sasa nimeanza kuizoea, siipendi, lakini kuna namna ukifika. Zamani nilikuwa nalia mara kwa mara. Sasa kuna sehemu nimefika sijaji cha mtu chochote kile atakachokiongea. Kwa tabia ambayo siipendi, ambayo yani tuseme, unajua kuna vitu vingine mtu akikuanzishia, ndio maana nasema ulimi unaumba. Mtu akikuanzishia wewe mpumbavu, unakuta kila mtu tusi lake anakutukana ni nini? Mpumbavu.
Mpumbavu, yes.
Umeelewa? Mimi sipendi mtu akaniita mimi malaya. Umeelewa?
Ukizingatia Mwenyezi Mungu pia ananiona sijawahi danga wala sijajiuza. Mimi napambanaga kwenye hali yote. Wanaonijua mimi watakwambia. Hata baadhi ya wasanii wanaonijua. Mimi nimeanza kufanya udalali, nishafanya vitu vingi sana. Lakini kwa watu wengine kuniita malaya haijai niuma. Lakini ilikuja kuniumaga kuitwa malaya na babangu mzazi. Sijui umeelewa?
Na ilikuwaje babako mzazi akakuita malaya? Ni kipi kilimsababisha babako kukuita hivyo?
Mimi na babangu kwanza tuongee mpaka sasa hivi tupo block. Kila mtu amemblock mwenzie cha kwanza.
Serious?
Sina namba yake. Hata juzi nimesikia amepata ajali na gari yake ameingia mtaroni nikapiga makofi matatu. Sasa amepona Mungu, kwani amepona?
Eh?
Sijui unaelewa.
Okay.
Mimi tuseme wakati nasoma naenda form 1. Naenda form 1, ghafla nilikuwa sioni macho vizuri, sawa? Nilikuwa
Na bado unaweka kope.
yaani hiyo haihusiani na makope. Hiyo inahusiana na maisha mengine ambayo yapo nyuma pazia ya kishirikina ya kinini, umeelewa?
Okay.
Lakini baada ya siku mbili nikaa naotaga ndoto za ajabu ajabu, sawa? Nikaja akatokeaga mtu akaniambia kwenye ndoto kabisa, akaniambia ni watu wataisaba mimi labda naongea ndoto. Lakini alitokea mtu kwenye ndoto kabisa akaniambia babako amekuchagua wewe mtajirishe sijui mali zake, sijui ni anafanya biashara, anafanya nchi sijui tofauti, lakini hapati majina kama watu wengine nini na nini, unaelewa? Kwa hiyo mimi kwa sababu kwenye ndoto nakuja kushangaa baadaye kweli akawa amefanikiwa kuniharibu kiakili. Kwa ambao nimesoma nao ambao wananijua ma video vixen wako da mpaka sasa hivi watakwambia. Mimi nilikuwa natembea hivi barabarani sijijui ni nani, sawa? Naweza nikaingia ndo naanza kukua, naanza kuingia period sijijui. Nikienda shuleni kuna sauti inaniambia unaenda shuleni wakati utaondoka sio muda mrefu, unaelewa? Naondolewa, napenda kukaa makaburini au kwenda choo cha msikitini nikae chooni. Umeelewa? Kwa hiyo kile kitendo watu wakimfuata baba, yani wewe una hela afu mtoto wako anahangaika vile, anasema huyo malaya, ameshajua wanaume.
Baba yako ni ana cheo gani kabla yote? Yaani mfanya biashara.
Ni mfanya biashara tu nchi zingine jirani.
Okay.
Huyo malaya ameshajua wanaume anasumbua sijui na nini. Mimi sijui. Kwa hiyo watu wa mtaani wanakataza watoto wao usiongee na Lulu ni nini? Malaya. Sawa? Hajatulia afanye nini? Kwa hiyo ikaendelea hiyo sifa, watoto wote mtaani walinitenga. Sawa? Wanajua mimi malaya. Mpaka siku ambayo Mungu kama hajakuandikia kitu hajakuandikia. Siku ambayo yenyewe inatakiwa mimi ndo nife. Haki ya Mungu, Mungu ni shahidi. Nilikaa tu hapa na mama nalopoka vitu ambavyo sivijui. Naambia mama, wewe unanipiga mimi unanionea mimi sio malaya. Mama ananikagua kweli mimi sijajua mwanaume, sawa? Kama mama mimi baba anataka aniue atajishe mali zake. Mama nikajiloposha tu mwenyewe. Kweli wakaniombea nikadondoka. Baada ya siku mbili baba akarudi Tanzania akaambiwa, wewe kimetokea chini hichi. Ah, yule mganga mpumbavu mimi alinidanganya, umeelewa? Aliniambia mtoto wangu, aliniambia sijui mnilete sanda tarehe fulani, kumbe sanda siku anopeleka ndio ambapo siku mimi nakufa, ambao nataka waniue, sawa?
Du.
Kwa hiyo mama akaambia kumbe unamtangazia mwanangu ni malaya, kumbe ni mwenyewe na mambo ya waganga wako. Mimi si nilikukataza, umeelewa?
Na babako alikuwa anaamini, alikuwa anaamini ushirikina ndio kufanikiwa.
Sio alikuwa anaamini mpaka kesho asubuhi. Anaamini kwamba kwenye biashara ukiwa na nini ndio unapata jina. Kama unajua kuna wafanyabiashara wengine wanafanya biashara lakini hawana majina. Sawa? Kwa mimi alivyoongea tu hivyo afu mimi nikaa nasikiliza, afu kipindi hicho nyumba yetu haijawekwa sing board. Kwa hiyo unaweza kusikiliza umbea wa chumba cha jirani. Nasikiza naambia mama hivyo, asubuhi yake mimi niliondoka nikabeba vitu vyangu. Sawa? Nikamwambia kama unaweza hata kunitaka kuniua, nina miaka 14, nilibeba vitu vyangu nikaondoka.
Ulienda wapi sasa?
Niliondoka mimi nimeanza kuishi kwa marafiki zangu pale pale Mbeya, baba anawafuata anawatishia, mimi nitawaua, acheni kukaa na mtoto wangu, sio nini. Nikaondoka mwisho wa siku nikaendaga Njombe kabisa huko mbali, hata niondoke na nyumbani nisitafutwe nisiandamwe. Sio umeelewa? Alafu kuna ile maisha unakuwa unapitia, unasikia mamako anatukanwa, anadharaulika, anafanya nini. Kwa hiyo unakuta yani anakuaffect kwa vitu vingi.
Okay, hapo hapo ulishawahi kushuhudia baba yako akimpiga labda mama yako kutokana na hiyo tabia ambayo alikuwa unasingiziwa kwamba ni malaya, ukashuhudia labda mzee wako kampiga mama yako?
Aje mpige kwa tabia zangu kwa sababu alikuwa anajua kwamba sio kweli mimi na tabia hizo. Ila kumpiga tu kwamba
Lakini ulisema mama yako kwamba alikuwa anaamini hadi pale alipokukagua.
mama alikagua mimi sijaifanya hicho, lakini mamangu mimi ana nguvu kuliko baba. Baba hawezi kumpiga mama kwa ngumi.
Okay.
Alikuwa mamangu alikuwa na nguvu. Baba atampiga mama kwa maneno, atamtukana maneno yote. Mama ni mkimya, yeye atakachoamua labda akupige kofi la mdomo au la uso.
Okay.
Ndo alivyo. Kwa mamangu ashadharaulika sana, ni hata baba, vile kanisani wanamdharau, mtoto wake kashindikana, nini na nini na nini, lakini yote mpaka leo hii mimi naishi da, uweze amini watu wanajua mimi ni malaya. Umeelewa? Mimi naenda mwaka jana mwezi wa 10 kwenye msiba mama, namzika mama, yani mimi nalia na mengi. Huku baba akasema nisimzike mama, wasiniambie kama mamangu amefariki. Huku nasikia tu pembeni kwa sababu ndio mtu wake anayejiuza da. Lakini mtu ajui unapitia maisha gani. Na mama aisiga hizo habari akajaga da, akasema nataka nije nione unafanya kazi gani. Akaja akakuta mtu wake ndio kipindi hicho anapika chakula kwenye baa, nalipia kwa baa kipindi sijui nalipia sijui 5,000 napika chakula changu.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuangalia maisha mtandaoni, kuna watu ambao wanakutafsiri vibaya. Kitu ambacho sikipendi mimi kwenye maisha yangu, mtu aniite malaya. Ukiangalia sijai hata kusema nijiuze, huwa najipambania, bora nife njaa nilale njaa.
Okay. Wakati mama yako yuko hai and alivyokuwa anajua au amesikia hizo story mwanae anavyoitwa malaya, ushawahi kumshuhudia labda mama yako labda kakaa pembeni anaugulia yale maumivu, labda kukuita bwana mwanangu, kweli unachokifanya ni kuongea na wewe kama mtoto wa kike, kama kweli unafanya, ashia kufanya hivyo mamako before au alikuwa tu akisikia tu maneno anayapotezea?
Kwanza mamangu alikuwa ni kiongozi wa Mbeya nzima, ni katibu wa wanawake wa CCM.
Okay.
Pili alikuwa ni mzee wa kanisa, ni mlokole sana. Kwa hiyo alikuwa kwanza apende hata anachokifanya. Hata alikuwa ananiuliza sasa umeenda Dar kufanya nini? Sirudi. Na mama niache mimi niishi maisha yangu, sipendi unavyotukanwa. Hii ndo ndoa yangu, haikuhusu. Wewe fanya nini? Rudi. Sometimes akinitumia nauli nikienda nakalisha chini. Naona siku hizo naigiza na kuona sijui kwenye media fulani. Mimi sipendi, huko hautofanikiwa. Mafanikio yako kwa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe mtumikie Mungu. Yaani anachoniambia yeye, mtumikie Mungu, hubiri, shiriki na wenzako kanisani, imba kwaya, fanya nini. Yaani akawa anataka mimi niwe kanisani, yani kwenye kuigiza anasema kwa ni ushetani. Ni ushetani. Yaani hataki chochote kile cha media. Mamangu alikuwa hataki hata nikimtumia hela mpaka niingia kaburini, alikuja kuchukua hela zangu baadaye nilivyomwambia mama nimeacha sanaa mimi nafanya biashara, kumbe namdanganya. Huku sanaa nafanya lakini kasi sifanyi sana na dili na biashara. Nilikuwa hata nikimtumia 200,000 anairudisha. Mimi najua napata wapi bwana. Kama wanakupa wanaume anairudisha.
Mamako alivyokuwa anairudisha hiyo pesa au yani kitu chochote ambacho alikuwa anampelekea afa anakuambia kuhusu hiyo kwamba wewe ni malaya, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini inabidi ufanye kitu muaminishe mtu ajue kwamba wewe sio. Mbona baadaye alivyojua kwamba akaja mwanangu na biashara hii ana biashara hii, kumbe anapambana.
Okay, hapo hapo katika familia sasa. Maana unajua kuna vitu kama hivyo, kuna familia pia. Familia ilikuwa inakupokeaje? Walikuwa wanakubali kwamba wewe huyu mtoto kweli babake anaposema kwamba ni malaya, si ushanielewa? Walikuwa wanakuchukuliaje familia? Walikuwa wanakuhandle vipi? Kimapenzi au walikuwa nao pia wanakutenga kama watu wengine katika jamii yako wanaokuzunguka?
Nilitengwa na watu wote, nilibaki na mama tu, hata ndugu zangu, hata bibi yangu. Yaani mpaka walivyoanza kuona mama anaambia na biashara hii, ndio unaanza kuona hata bibi yako ameweka profile, kaweka biashara yako logo, kaweka nini. Mpaka siku ambayo mimi nimekaa tena kikao na baba nikamwambia unajua mimi si unajua nikufanyia kitu kibaya. Mimi umenifanyia hivi. Mamangu namfanyia hivi. Nikaita wajomba wote nikamwambia baba atagaa niue mimi afa kaanza kunitangazia hivi. Ndio mjomba kweli mama anasema kweli, kila mtu kweli. Ndio hapo sasa jomba akasema kumbe huyu ni mpumbavu, unaelewa? Kumbe ni mshenzi kwa msamazia mtoto mabaya. Lakini tokea hapo mimi binafsi, binadamu anasameheka, Mungu anatusamehe. Mimi nilimsamehe baba kabisa. Nilikuwa namtumia hadi zawadi, Mungu shahidi. Nimekuja kugombana naye mwaka jana tena baada ya kifo cha mamangu. Ila nilikuwa namtumia kila kitu.
Hapo hapo mamako ndo alikuwa mtu pekee ambaye unaongea naye mambo mengi sana. Mimi naelewa. Na ni mtu ambaye alikuwa yuko upande wako, na ni mtu ambaye pia alikuwa hapendi kile unachokifanya. All in all alikuwa anataka tu amuone mwanae yuko katika njia sahihi. Na ndo mtu ambaye alikuwa ndo ndugu, ndo kila kitu, rafiki, mama hivyo. Uliposikia kwamba mama ameshaondoka sasa, na ukiangalia ndugu wengine ndo kama hivyo maneno yanaongeleka kwamba wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi. Hayo maisha uliyaishi vipi baada ya mama kuweza kupotea duniani?
Kwanza mimi mwenyewe
Na imekujenga nini mpaka kukua kwako sasa hivi? Na hata leo kesho mtoto wako utakayemzaa au unaye mtoto?
sitamani kuzaa.
Tutakuja huko, wewe utamani kuzaa, lakini mniambie kwanza, ulienda vipi hayo maisha baada ya kujua kwamba mama sasa hivi hayupo, ndugu nao ndo amenitenga, niko mimi kama mimi, ulijisikiaje yani? How would you feel the pain?
Kwanza nilijifunza kuishi bila ndugu, hicho cha kwanza. Cha pili, kuna namna niliona mama anavyoteseka, mimi mwenyewe niambia Mungu mchukue mamangu apumzike. Kwa sababu mimi mwaka jana mwezi wa 8 nimeenda Mbeya, mamangu ni mzima, sawa?
Alikuwa anaumwa au?
Mwezi wa 9 mzima, mwezi wa 10 ghafla tu naambiwa, yani nipo na shuti sehemu, naambiwa mamako anaumwa, unajua na wiki ajala hata hawezi kula chochote kile. Mbona nimeongea naye wiki iliyopita naumwi chochote, unajua? Naambiwa anaumwa. Mimi nikisikia mama anaumwa, ndugu yangu, bora hata nikate kiuno lakini nifike Mbeya. Nimefika Mbeya kweli nakuta mamangu yani ghafla, yani mtu unajua asikii vizuri, kapoteza kumbukumbu, hawezi kuongea vizuri. Yani kuna ile hali unamkuta mtu tu ghafla kufumba na kufumbua amechange. Umeelewa?
Yeah.
Unaongea naye mama mpaka akutege be mama be.
Okay.
Ake Mungu niliumia. Namuuliza mama unaumwa nini, hawezi kusema. Nakuja kuuliza ananiambia vidonda vya tumbo vimewasili, sijui dawa zake alimoverdose, sijui nini, alioverdosewa dawa. Mamangu anaanza kuongea vitu vya ajabu mwenyewe. Changisheni mchango, leteni gauni jeupe. Unajua kuna ile hali unakuwa unajisikia vibaya. Mimi nimefika kama leo siku ya pili.
Ni neno gani ulilisikia wakati watu wanaongea hivyo likakuumiza sana?
Mimi ambalo kati mamangu anaumwa.
I mean ulivyoenda pale ulivyoona ile hali inaendelea, kuna maneno
Kwa sababu mamangu apendagi watu wajue shida yake yote. Mimi nimefika mama kazima simu, yuko ndani peke yake, baba hayupo, nyumba imefungwa. Umeelewa? Kwa nimefika mamangu ajala ana wiki, yuko chumbani amezofika. Aliniambia kaka mama anaumwa ameniambia lakini sijaenda. Unajua mama anaumwa lakini hajaniambia.
I say, pole sana.
Mimi nafika nawasha taa ndo nakuta na mwanzo kumnyanyua mama, anaitika tu be be. Ndo namuuliza baba anasema atakuwa vidonda vya tumbo vidonge. Nampeleka hospitali. Kwanza yeye ana imani, anakwambia nipeke kanisani kuna kitu nimekiona, nipeke kanisani. Kuna kitu mkajifunze, nipekeni kanisani. Tumembeba hivi hana hata nguvu. Afika kanisani tunasikia tu somo la mauti mauti mauti, mchungaji anahubiri. Iliumia sana. Alafu tunampeleka hospitali mamangu, yani unajua kuna ile hali unamuona ghafla mtu hawezi hata kusimama, kila kitu anavalishwa hapo hapo. Alafu umemwacha hospitali mzima, kesho unakuja kumwangalia nakuta mamangu amedondoka chini chooni, hawezi hata kunyanyuka, madaktari wamemwacha huko huko. Sio unaelewa? Yaani amekaa chini maji yanamwagikia kaloa, afu alikuwa mzima. Nilitoka nje, sikuweza kumnyanyua, nilitoka nje nikamwambia Mungu kwa sauti, kama huwezi kumponya mama yangu basi mchukue. Kwa sababu
I say, pole sana.
unajua kitu hujakizoea kwenye hali hiyo. Afu kwa hiyo mimi nilimwambia Mungu kama huwezi kumponya mamangu basi mchukue, inatosha.
Pole sana.
Walikuja wachungaji, mimi kila nikimwona mama analia. Kila nikimwona mama analia. Nakuja kumshika miguu yake imepoa ya baridi, yani baridi. Nikakumbuka watu wanasema mtu binadamu anaanza kufa siku 14 kabla. Mimi mwenyewe nikavaa tu ujasiri nikasema mamangu haponi. Nikaa tu nikimwangalia mwenyewe anasema usilie, ukilia unamruhusu shetani ashinde. Usilie mwanangu, mimi bado nina kazi na Mungu. Kwa hiyo alikaa hospitali wiki 2, tatizo aliona, anasema tu mtu amevaliziwa na dawa. Na ukimuuliza anasema sasa nimeanza kupata nguvu, na unamwona kabisa anaanza kusikia vizuri, ukiongea anakusikia tofauti na zamani. Mara kwanza nilipofika kama siku 2 mbele hakusikii vizuri. Mimi nilivyokaa alikuwa hataki chakula cha mtu yote zaidi ya mimi. Namuuguza mama, baba yeye anakukera. Ondoka kwangu, mimi sitaki ukae kwangu, sitaki maskini akae kwangu. Mama yuko hospitali unamuuguza, afu mtu anakuambia sitaki mtu afanye nini? Akae kwangu. Nikaondoka nikaenda kukaa hotelini. Kama mama mimi nakaa hotelini. Kaniambia rudi pale pale, unataka mimi nife? Mama ametoka hospitali akakuta baba anatolea kauli chafu, akaniambia sikiliza mwanangu. Mimi si nimetoka hospitali, Mungu ataniponya, sasa naweza kusimama. Nikamsimamisha hivi akasimama, akaniambia wewe ondoka. Kumbe ananifukuza, wewe ondoka. Akanikazania ondoka, akamfukuza hadi kaka, sitaki mtu abaki na mimi hapa. Mimi nimeondoka, nimefika Dar, naota kabisa mamangu amefariki, vitu watu wanavitoa. Nimefika tu. Nikampigia mchungaji, nikamwambia mama anafariki, atoboi siku mbili hizi. Oh, usiseme hivyo. Nikamwambia mchungaji, mimi tokea mdogo na tabia ya kuonyeshwa kitu. Nimeota kabisa mama anakufa, mimi nakuja. Kweli nikapanda, nikatoka, kuna gari ya usiku ilikopo tarehe 9. Kumbe naye ndo anakata roho siku hiyo. Nimetoka gari ya usiku, nafika Iringa tayari napigiwa simu, uko wapi? Upo kwako. Wifi yangu. Lakini usiseme babako amesema tusikuite mzike mamako, tusikwambie kama amekufa. Ila amekufa. Nikamwambia mimi najua niko njiani. Umeelewa? Nilisafiri mimi mwenyewe, nimefika Mbeya msibani. Kila mtu alificha kuniambia. Umeelewa? Unaingia mtu mwingine anakuambia, lakini wifi usiumie maneno utakayosikia kwa watu. Wanasema umemuua mama yako. Unajua? Umemwacha mama yako, umeondoka, umeenda Dar, umemuua mama yako, sijui nini.
I say
Kama mimi ndo nimemuua mama, nikamwambia basi poa, niacheni nimlilie mama yangu afu mengine atafanya nini?
nitafanya.
Yataendelea. Lakini nashukuru kwanza viongozi wa CCM walifika wengi na ndio ambao wametusaidia mpaka leo kwenye kugombania vitu vya mama. Tunamzika mama, baba yetu anatuambia mkimaliza tu msiba, yani hapo hapo jeneza lipo hapo ananongoneza, mkimaliza msiba mama yenu kaondoka, nashukuru Mungu alikuwa king'ang'anizi. Na nyie muondoke. Unajua mtu ananongoneza afu tumbaki watatu, mimi mdogo wangu wa mwisho anasoma na kaka.
Ulijisikiaje?
Nilimwangalia nikakaa hapana, nilimwangalia afu moyoni, unajua mimi siku nilivaa ujasiri.
Ulitamani kumpiga? Maana unaonekana mkorofi mkorofi.
Hapana. Mimi siku alikufa mamangu ndo nilivaa ujasiri nikasema kumbe mama ameniacha niwe mama. Kuna mdogo wangu, umeelewa? Kwa hiyo alivyoongea nikamwangalia, afu nikamnong'oneza mjomba. Mjomba akachukua kipaza sauti akamwambia viongozi wa sehemu pale pale. Huyu ana tabia ya kufukuza watoto na kuwadhalilisha, kwa hiyo akirudia hii tabia tumchukulie hatua.
Ukawa umemshtaki babako tu.
Nikaa nimemshtaki, lakini tumetoka tukuzika, akatutimu, ondokeni, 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 hata tujamaliza kupumzika.
Okay.
Tukaondoka.
Hapo hapo Lulu, jamani. Najua mnatamani kuendelea kumsikiliza Lulu, ila tu nataka niwakumbushe. Super Royal Sport kupitia PMBet bado muda wa kuweza kutengeneza pesa za kila wiki inawezekana. Ni wewe tu kuandaa mikeka yako ya kutosha tena ya uhakika na kuendelea kubashiri bila kukata tamaa. Na sio tu kutengeneza pesa kila wiki, lakini pia kuweza kujishindia Toyota IST, kuweza kuingia kwenye draw.
Kwa hivyo basi sehemu pekee ya kuweza kuwekeza pesa yako ni PMBet pekee. Jamani, nawakumbusha hilo. Lulu. Aunty Lulu. Kwa nini Aunty Lulu? Kwa nini sio Lulu kwanza?
Aunty Lulu. Aunty Lulu nijitaga kati nipo Konde Gang.
Oh, Konde Gang. Okay. Sasa kwa baada ya hapo, baada ya kuambia watu wa CCM wakakusaidia, kwa kila kitu kikakaa sawa.
Kwa hapo hapo walitusaidia tu kwamba kwa nini afukuza watoto tujamaliza kulia msiba. Wakasema waache takae wiki mbili. Kwa hiyo tumekaa wiki mbili, baada ya mwezi akafukuza mdogo wangu anayesoma akasema anataka aoe. Umeelewa?
Bako yo.
Lakini yote yote hapa yatokea mazongozongo mengi, akamfukuza mdogo wangu kaja Dar, lakini juzi kati unajua Mungu bwana amfichi mchawi. Katoka na mganga wake huko Malawi, sijui amlete pale nyumbani, kafanya zake uganga wake pale. Kaambia mdogo wangu nikuchanje, mdogo wangu mimi sitaki kuchanja, mamangu hajanikuoza kwenye uchawi. Akasema, akanipigia mimi, unajua tupatane tu mimi na mamako ameuliwa, umeelewa? Kwa hiyo watu waliomuua mamako, mganga akaniambia anaweza kurudi, mimi hapa nenda makaburini kwake kumrudisha.
I say. Wewe Lulu unaamini uchawi upo?
Uchawi upo.
Unaamini?
Uchawi upo, kama hujakukuta hutoamini. Uchawi upo na Mungu yupo, ndio maana Mungu alikuwepo, nguvu za giza zipo.
Okay. Aunty Lulu, na swali lingine. Kwa nini utamani kuolewa?
Sitamani kuolewa na naishi na mtu.
Au umesema wewe au umesema?
Sitamani kuzaa.
Ah, utamani kuzaa. Kwa nini utamani kuzaa?
Nitazaaje mtoto ambaye mamangu hatomuona?
Kivipi yani?
Yaani nahisi nitakuwa naumia zaidi kuona mwanangu mamangu hawezi kumuona.
Unahisi huyo mtu uliokuwa naye anaweza kukubaliana na hilo?
Atajua mwenyewe. Kwani mimi kwani yani anateseka mwanamke ambaye anaishi kwa kumtegemea mtu.
Unampenda huyo mwanaume?
Lakini sio kama ndo maisha yangu.
Unampenda huyo mwanaume?
Ninampenda sio sana ila ninampenda.
Na huyo mwanaume ni future yako au ni yule wanasema, maana siku hizi wadada siku hizi wanasema kuna kupita afu huyu ndo main character, huyu ndo future yangu. Yupo kwenye kundi gani?
Binadamu wengi tunaishi na watu ambao sio future yetu, ila kwa sababu ndo tuna uwezo wa kuwapata kwa muda huu. Umeelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo mimi labda future yangu mimi nikimpata Snoop Dogg ndio future yangu.
Sawa. Okay, mimi na swali. Kwa hiyo mwanaume wewe utamani kuzaa naye?
Sio mwanaume huyu, sitamani kuzaa kabisa.
Au okay, kwa mfano akatokea mwanaume tajiri, ana kila kitu, anakuhudumia, amekufungulia biashara na ameweza kurecover sehemu ambayo ndoto zako ulitamani kuweza kufikia. Utakataa kumzalia mwanaume kama huyo?
Bado mamangu hatamuona huyu mtoto. Yaani sitamani kitu ambacho mamangu hatokiona.
Kwa nini yani?
Kwa sababu bado labda nikisahau, ngoja kwanza nisiongelee maisha ya kesho, ngoja kwanza nisahau msiba.
Okay, kwa wewe utamani mwanao I feel proud kukuona kwamba wewe sasa hivi mama yake ni mpambanaji na ulipitia maisha fulani. Kwamba leo kesho mwanao anaweza kawa ni elimu kwa watu wengine. Anaweza kwa sababu wanasema tumeletwa duniani kuweza kuzaliana, japo kuna maisha mengine. Lakini huyo huyo mtu mmoja ni elimu kwa watu wengine. Binadamu ni elimu. Kwa hiyo utamani mwanao, utamani mtu leo kesho ukamhadisia, ukamwambia bwana mimi nilipitia hivi hivi na hivi na hivi. Na wewe mtu mwenyewe asiwe tu ni mtu tu labda rafiki au mwanaume, akawa ni kizazi chako, pengine ukatamani kwamba asije akapitia maisha ambayo wewe ushawahi kuyapitia.
Okay, pengine mbeleni huko, kwa sasa hivi siongelei.
Kwa hiyo utamani kabisa kuzaa.
Yaani kwa sasa hivi nilikuwa nataka kuzaa. Kama mamangu asingekufa ningezaa mwaka huu. Sasa kashakufuata mwaka hana ndugu yangu. Ile machozi kwamba nikishika mimba nalia mamangu hujamuona mtoto wangu. Ninazaa leba nalia mamangu hujamuona mtoto wangu. Sitaki tena kulia mimi, unajua eh?
Okay.
Eh.
Lulu, nimekuona kupitia mitandao ni mtu ambaye unakemea sana wasanii ambao wanaishi maisha feki. Nikikwambia maisha feki unaelewa, kuishi maisha ambayo sio ya kwao, na unakemea tabia zote ambazo chafu. Ni msanii gani ambaye unahisi kwamba haishi maisha yake, anaishi katika maisha ya kujionyesha, wala na maisha mengine nyuma? Si unanielewa? Na ulishawahi kukutana naye au pengine ashawahi kuwa rafiki yako au pengine ushawahi pia hata kumshauri kwamba hii njia sio sawa, kwani usiishi hivi ukawa huru na maisha mengine yakaendelea? Mbona kuna wasanii fulani wanaishi hivi na hivi na hivi? Ni msanii gani huyo?
Amber Lulu na Angela.
Amber Lulu na nani?
Na Angela.
Na Angela. Unahisi Amber Lulu haishi maisha yake? Kwa sababu namuona kama ana live expensive life and
Expensive.
masaluni nini na vitu kama hivyo.
Masaluni, saluni za bure. Mwenyewe tu naenda saluni. Yaani penye sijafikia level yake naenda bure.
Kabisa.
Masaluni ya bure. Uongo. Unajua mimi kitu ambacho sikipendi kwa Amba jamani. Amba mimi ni rafiki yangu sana. Lakini mpaka nimegombana naye katika rafiki ambaye hajanifanyia ubaya ila mwenyewe nimemtamkia ambaye sitaki uje kwangu, sitaki mazoea na wewe. Ni Amba. Sawa? Kwa sababu Ni mtu ambaye sijui labda apate mwanasaikolojia, ni mtu ambaye kama ameshakata tamaa na maisha yake, umeelewa?
Mm.
Ndio maana ukienda mtaani kwenye maklabu ya kijinga kijinga ya mtaani unamkuta, ukimkuta wapi yupo mpaka anapanda bodaboda, anatembea, anafanya nini, sio unaelewa?
Mm.
Tofauti na alivyojiweka Gigy Money, sawa?
Mm.
Ndio maana apati deals nyingi. Kitu ambacho sikipendi kikubwa kwake ni kwaga namwambiaga, unajua wewe usijione kama hapo tayari ushafeli, bado nafasi ipo. Yaani kwenye maisha usitamani siku zirudi nyuma ndio urekebishe, anzia hapo hapo ulipo kurekebisha, sawa?
Mm. Mm.
Naambia kila siku wewe una jina, kwani usitengeze hata mafuta ukawa unauza, umeelewa?
Yeah.
Kwani usifanye hivi mpaka unaishiwa kodi, unaombaomba watu kila siku wanakuambia sitaki sitaki, mpaka unaishiwa kodi unakuwa una pa kukaa. Kwa nini?
Mm.
Umeelewa? Mpaka unafika mtoto wako anashindwa kukua makuzi mazuri, unamlea mtoto wako ni kiloko, ukiamua kumwacha mtaani unamwacha mtaani.
Okay.
Kwa nini? Unajua Amber Lulu ni brand kubwa.
Najua
Angeweza kujiweka kibrand yake, ajitengeneze, angefika mbali, ajitengeneze, afanye hivi na hivi, unafika mbali.
angeweza kufikia mbali. Mm.
Lakini
Okay, kwa hiyo unashauri nini kwa watu kupitia msanii kama Amber Lulu?
wasanii wengi wanajisahau sana. Kipindi wanapata wanahisi kwamba hamna kesho yake.
Mm.
Alafu unajua haya madili yanaendaga na nyota, eh?
Mm.
Ndio maana kuna wasanii walikuwa huko nyuma, sasa wako wapi? Sawa.
Okay.
Kuna vizazi vinazaliwa kila siku, kila fina, kila nani, sawa?
Mm.
Kwa hiyo Amber Lulu kipindi hicho labda alivyokuwa amepata ndugu yangu mimi yule pale sio mtu mzima, lakini alichezea, lakini alitakiwa sasa hivi tena aanzie wapi nilifeli, nirekebishe, nianze kutengeneza chapu.
Mm. Kwingine, okay.
Lakini tena unaanza kujikatia tamaa, unakuwa mlevi mlevi, unalewa mpaka unasizi, unapoteza maisha yako.
Mm.
Mimi wasanii ninachowaambiaga kuna brand na kufeki.
Mm.
Sawa? Wanashindwa kutofautisha wasanii wengi kati ya brand na kufeki.
Na kufake. Mm.
Sawa? Kubrand tunajua inahusiana, inaingiliana na kufeki. Like sawa?
Mm.
Lakini watu wanazidisha. Wewe jibrand tu je kitu.
Hapo hapo na kwa Anjella naye. Mbona mimi Anjella namuona kama anaishi maisha yake? Au mimi labda kwa sababu simjui. Namuona anaishi maisha yake, anapambana na mziki wake. Somehow nilimwona akatoa toa nyimbo na ana nyimbo mpya. Wewe unasema kwamba huyu anaishi maisha fake. Yaani what's make you mpaka useme hivi?
Anapenda kuishi maisha makubwa ambayo sio ya kwake. Mimi nimekaa na Anjella. Yaani bora hata Amber Lulu ambaye anakuja kwangu anakaa wiki anaondoka. Ila Anjella tumekaa.
Mm.
Inaweza kaa hata mwaka mmoja tumekaa. Umeelewa nyumba hii moja.
Mm.
Wewe unaishi mtu, kuna wasanii wengi wa kike, pengine au wa kiume, wana vibanda huku mtaani vya juisi na hujui kwamba ni cha kwao.
Mm.
Kamweka mtu, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ndugu yangu mimi Anjella anaweza akapata hela, yani anatafuta hela ili aende labda kwenye duka la Paula akamuonyeshea, akanunue nguo amuonyeshee kwamba ana hela. Sijui unaelewa, na una hela.
Jamani, jamani Anjella jamani.
Na una hela.
Kweli?
Mimi maisha yangu siyawezi mwenzio. Mimi naishigi maisha yangu. Sawa?
Eh.
Anapata hela anakwambia nataka nimuonyeshe Paula Kajala nishindane naye. Wewe Anjella, wewe mtoto mdogo ushindane na Kajala.
Sembuse labda unajua unakuta tu design labda Sembuse hajawahi kushika hizo hela, labda ndo mara yake ya kwanza, ndo maana anakuwa na ego hiyo kwamba
Kwa hiyo mama yako anauza sabuni za 100 100, wewe unashindwa hata hiyo 300,000 kampe mama yako, unataka na wewe uende ukanunue NS ushindane na watu wengine ndugu yangu. Maisha feki yanawaponza dada wa mjini.
Mm.
Ehe, ndio maana wanatumika sana.
Okay, kwa unamshauri nini pia Anjella naye?
Mimi ninachomshauri sasa, anapiga huko shows huko mashambani, huko sijui doti huko wapi mapolini huko sijui kwenye magrosari.
Mm.
Nachoweza kumshauri ni kwamba maisha, narudia tena, maisha hataki kukata tamaa.
Mm.
Pale alipo pale pale, yule ni msanii mzuri, sawa?
Mm. Mm.
Cha kwanza aache kuonga.
Ah, Anjella anaonga kumbe.
Cha pili usitaki unigombanishe. Cha kwanza mimi nimeongea vitu ambavyo navisema.
Naomba nijue umeshasema Anjella anaonga.
Ndio nishasema yeye, maana yake mtu kisema aache kitu fulani maana yake anakifanya, sawa?
Ah, okay, anaonga. Kwa hiyo Anjella anaonga.
Cha kwanza aache kuonga kwa sababu maisha yake ni magumu. Cha pili ajitengeneze maisha. Akitongozwa na mwanaume ambaye ukimwona, mimi ndio maana unajua mpaka leo kwa nini nachukia wanaume weupe? Kwa sababu walikuwa vibenteni sana.
Eh.
Kwa mpaka imeniwekea mazingira sipendi hata kuwaona, sawa?
Mm.
Kwa hiyo ukiona mwanaume ambaye sio hadhi yako, achana naye, tafuta hela, baadaye utapata hadhi yako kisha kuwa na pesa, umeelewa?
Kweli kabisa yani nakubaliana naye.
Sio muonge, tafuta hela, jiwekeze, fanya mambo yako kisha kuwa tajiri.
Labda Sembuse Anjella anaonga, labda kampenda huyo mwanaume na huyo mwanaume labda hawezi kuafford.
Sasa endelea kupenda kama ile ndo maisha yako, kama yule ndo moyo wako, penda maisha yako magumu. Siku ukifuliwa huyo mwanaume anakuacha, anakwambia.
Aenda kutafuta mwingine.
Aenda kutafuta mwingine. Na wanaume wa siku hizi 100% wanaume hawana pesa.
Mm. Mm.
Wanatutegemea sisi wanawake. Sawa?
Kweli kabisa hilo nalikubali, sikupingi.
Na mwanamke adeti na mtu ambaye, mwanaume wa siku hizi adeti na mwanamke ambaye hana hela au hauna kitega uchumi. La sivyo utatumiwa tu, unapigwa, wanasepa.
Mm.
Ndio maana unaona wadada wazuri mjini hawaolewi kwa sababu si wanatumia miili yao.
Okay. Huyo ni Aunty Lulu. Aunty Lulu, naomba nikurudishe nyuma kidogo kabla, maana naona muda wetu umetupa mkono. Unawashauri nini? I mean, unashauri nini kupitia jamii yetu? Watu design kama baba yako ambao wanaamini kwamba nikiwekeza kwenye uchawi huku nikiamini imani za kishirikina kwamba mimi ndo nitatoboa. Lakini kwenye sio kama mama huku, mama alikuwa anaamini kupitia Mungu mpaka hadi umauti wake unamkuta bado still imani yake iko kwa Mungu.
Mungu.
Unashauri nini? Sana sana naweza nikasema kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi imani zao sana zimekaa kishirikina. Ili mimi niweze kutoboa lazima nitafute mganga anayejua aje kwangu pale afanye hivi na hivi na hivi. Unashauri nini watu wenye tabia hizo?
Mtu akitaka kwenda kwa mganga sio mbaya, lakini ameenda kufanya nini? Kuchukua dawa kusafisha biashara yake, kuidekia tu au kumharibia maisha mtu mwingine.
Kwa hiyo unakubaliana nao au unakataa?
Sijasema kwamba mimi nipo kote kote, sikiliza. Wanasemaga kazi na dawa, sawa? Wasanii penyewe wenyewe wengi ni wachawi. Watu wengi siku hizi wanaenda kwa waganga, lakini wenyewe Waswahili wengine wanasemaga kujisafisha mwenyewe sio mbaya, sio kumzuru mtu.
Ni tiba.
Sawa? Ndio maana mtu mwingine anaenda dukani ananunua karafuu maiti anaiogea kutoa nuksi. Umeelewa? Anajitibia yeye, amlogi mtu mwingine. Hicho cha kwanza. Cha pili, mtu kishakuwa mchawi mchawi, tunakishapenda waganga maisha yako ni magumu. Kwa sababu utapata hela asilimia kubwa unawaza nini? Waganga. Waganga ni imani. Ni kama ambavyo Mungu ni imani. Umeelewa? Mimi unipeke hata kwa mganga gani fundi ambaye amekutibia wewe, mimi siwezi, hawezi kunitibia kwa sababu mimi tokea na maofisi napelekwa kabisa kwa waganga, nafika kabisa. Wananiambia mambo yangu, wananipa dawa, nikirudi nyumbani hiyo dawa ni pambo inatupwa. Sina imani na naamini mbona mtaji kanipa Mungu, umeelewa? Kwa nini hivi? Hicho cha kwanza. Kwa shauri wa baba, wababa wengi watoto wao huwa wanawafanyia vitu vibaya kwa kujua mimi ni baba tu nitakupa laana. Huwezi kumpa mtu laana hivyo, sawa? Unavyomfanyia mtu wako baya, hujui kesho yake atakuwa nani. Alafu Mungu, mimi nashukuru Mungu, wazazi wanaofanyia watoto wao vibaya ndio wanaofanikiwaga. Alafu ukifanikiwa baadaye unaanza kuomba tena msaada, mwanangu, mwanangu. Mimi nasema yule Mapunda mimi ni mzee wangu, mwache mwenyewe atumie alichoamua yeye, ijesha tu ushirikina. Mimi kashanitamkia vitu vingi, kashaniambia juzi nimemuua mama yako, sio kwa nang'ang'ania kukaa kwangu, nilikuwa na overdose dawa namwekea nyingi. Kashaongea vitu vingi, afu kashaongea hadi serikalini, usijui unaelewa. Kwa hiyo mimi binafsi makosa yote yanasameheka, lakini kosa alilonitamkia kwa mpaka akaisema maiti ya mamangu vibaya, hilo ndo haliwezi kusameheka, sawa? Hata umwe hapo mwenzako, mimi Mungu anisamee. Nina roho mbaya. Na hata nikisikia mpata ajali hainiumi. Zamani nikisema babako anaumwa kichwa, leo inaniuma.
Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo je, ni ushauri gani unatoa watu waende kwa waganga, sawa, wajitibie wenyewe kama wenyewe, kama unavyosema hivyo, kama unasafisha nini, unajisafisha sijui mwenyewe, unasafisha sijui biashara yako, waendelee kwenda au waache, waendelee kuwa na imani ya Mungu, sawa, Wastiki huko kwa Mungu, au pengine wafanye vyote. Wewe uko yani unashauri vipi katika hayo makundi hayo?
Mimi naaminigi mganga mkubwa ni Mungu. Mtu amtegemee Mungu. Mungu ndo kila kitu. Wewe hata uwe na madhambi vipi, kaa tu chumbani mwambie.
Mungu ndo kila kitu. Kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe naye anamuomba Mungu.
Anamtegemea mwenyewe, anakuambia kwanza nakupa dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo Mungu ndo kila kitu. Mungu hata uwe na dhambi vipi, kama anaweza kutusamea mtu aliyeua, aliyofanya nini. Wewe mwambie tu Mungu wako, Mungu wewe, naomba nisaidie biashara yangu hii na ile. Basi kuna maombi kwenye majibu, kuna majibu kwenye maombi.
Na okay. Okay. Jamani, tulikuwa na Aunty Lulu. Kiukweli mimi binafsi nimefurahi sana leo kuja na nimejifunza mengi kupitia haya machache tuliyoongea, na I hope pia watazamaji wetu nao yapo ambao wamejifunza. Lakini kikubwa ni kwamba kabla sijamaliza kipindi changu nitaongea msemo wangu mmoja tu. Cha Mungu siku zote hakichelewi, ila kinakuja katika muda sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo tuamini kwamba Mungu hakucheleweshi, ila anakutafutia muda wako sahihi wa kuweza kukipata kile unachokistahili kukipata. Hivyo acha pressure, relax, nenda kwa spidi yako, endelea kuamini kwamba Mungu yupo na ana nini, na ananiona na anafanya na atatenda.
Anafanya.
Hivyo basi niwashukuru sana kwa ambao mlikuwa nasi kuanzia mwanzo tunaanza kipindi chetu cha Heartbreak mpaka tunavyokimaliza sasa hivi, na shukrani kabisa kwa timu yangu ambayo always inapambana na mimi, Mr. Alex. Jamani, Alex ni mtu makini sana. Director Didi, Gian, Mr. Sound kule mpaka mnatusikia hapa mimi na Aunty Lulu tuna sound fulani hivi zimetulia. Sisi tunaelewana na wengine wote ambapo kwenye timu nawashukuru sana. Na kingine pia nawashukuru nyinyi watazamaji wangu ambao kila siku mnapitia kule kwenye YouTube, mnaenda kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ya PMTV ili kuweza kupata updates zetu za kila siku. Hivyo basi tukutane tena wakati mwingine, kwa kuwa na mgeni, nitakuwa na mgeni mwingine. Hivyo basi usiache kunifuatilia. Mimi napatikana Instagram kwa jina kama Zuchilk Mkorea Mweusi, na hapa nipo na ndugu yangu napatikana kwa jina la nani?
Aunty Lulu 8.
Aunty Lulu underscore Aunty underscore Lulu 8. Jamani, Bila kusahau dada yetu huyu ana biashara zake huko, kwa mkipitia kwenye peji zake basi mtaweza kupata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi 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 ambavyo anajishughulisha. Hivyo basi niseme bye bye, let's meet next time. Nawapenda sana. Mwah.
The Heartbreak only on PMTV.